Waziri wa Nishati Dr. Medard Kalemani amesema mradi huo mkubwa utapita katika mikoa 8, wilaya 24 na vijiji 502 na kutengeneza kati ya ajira 10,000 na 15,000.
Na Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Tanzania, mradi huu ni mkubwa, utapita katika mikoa 8, wilaya 24, vijiji 127, vitongoji 502, vikiwemo vijiji na vitongoji vya Mheshimiwa Mbunge. Mheshimiwa Spika, mradi utatoa ajira zaidi ya Watanzania 10,000 katika hatua za awali na hadi ajira za Watanzania 15,000 katika shughuli za ujenzi, shughuli za kawaida. Kwa nichukue nafasi hii kuwaomba sana wananchi, hasa katika maeneo ambako mradi utapita, wajitokeze kuchukua hizi fursa, kwa sababu tumeziweka rasmi kwa ajili ya Watanzania.
Aidha, Waziri Kalemani amesema ujenzi wa bomba hilo lenye urefu wa zaidi ya kilomita 1000 ambao mkataba wake umesainiwa jana na Rais Samia Suluhu Hassan na Rais wa Uganda Yoweri Museveni utaanza mwezi huu Aprili badala ya mwezi Juni.
Unaanza mwezi huu, tulipanga tuanze mwezi Julai kama ambavyo tumeeleza kwenye jibu la msingi, lakini tunaanza rasmi mwezi huu kwa muda wa miaka 3. Mheshimiwa Spika, na kwa niaba ya wananchi wa Tanzania, ni kweli mimi nilishiriki na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan utiaji wa saini wa utekelezaji wa mradi huu jana nchini Uganda.
Wakati huo huo, serikali imewaonya wakandarasi wanaojenga miradi mbalimbali ya maji nchini kukamilisha miradi hiyo kwa wakati, vinginevyo watachukuliwa hatua. Waziri wa Maji Juma Aweso ametoa onyo hilo bungeni mjini Dodoma wakati akijibu swali la mbunge Esther Bulaya aliyetaka kujua ni kwa nini miradi mingi ya maji nchini haikamiliki licha ya Wizara ya Maji kutengewa bajeti kubwa.
Nikiri moja ya changamoto kubwa sana ya miradi yetu ya maji ilikuwa moja ni usimamizi, lakini bunge lako tukufu limeona hili na ndio maana tukaanzisha wakala wa maji vijijini kwa maana ya RUWASA, lakini kuhakikisha wahandisi wote wa maji waliokuwa chini ya halmashauri kuja chini ya wizara yetu ya maji. Nataka nimhakikishie Mheshimiwa mbunge, tumeshaainisha miradi zaidi ya 177 na RUWASA imeshaanza kuitatua miradi hiyo zaidi ya 85. Kubwa ambalo nataka niwaelekeze wahandisi wa maji pamoja na wakandarasi, vipo vya kuchezea. Ukishiba chezea kidevu chako au kitambi, si miradi ya maji. Tutashughulikiana ipasavyo. Asante sana Mheshimiwa Spika.